Na leo mwananchi kafanya yake, dakika 90 tayari zinakamilika hapo ndani na mwananchi katoka na matokeo ambayo na ameyasema toka kitambo. Mambo vipi?
Poa kabisa.
Hongereni kwa ushindi.
Eh bwana, asante sana. Timu nzuri, wachezaji wazuri, tunacheza kwa akili na ndio maana na magoli pia yanaingia kwa akili.
Ndio.
Tunashukuru sana Mayele.
Kama Mayele.
Eh bwana, mzee wa Bwaki.
Kwa na Saido leo ni shughuli ingekuwa ni nzito sana.
Hatari.
Mchezo ulikuwa wa moto sana leo. Kwa upande wenu mmeuonaje mchezo?
Mchezo ni raha, ni fulu shangwe kama Mayele. Kesho tunampelekea ng'ombe yetu majani.
Bila ubishi.
Kabisa.
Mayele kayafanya yake. Mkionaje kiwango cha Mayele siku ya leo?
Ni kikubwa sana. Ni Mayele ni siku zote anachezaga vizuri, tuna ndio maana ni mchezaji mzuri. Na ndio maana hata makolo wenyewe wanamtamani sana Mayele. Na tunajua hilo.
Sehemu gani ambayo Yanga leo umekukosha zaidi ambayo mwenyewe ulikuwa umefurahi mpaka ukatetemeka na wewe?
Ni kuna muda ile pasi zilianzia mkono wa kulia ni kuelekea ni mkono wa kushoto, pale zilitambaa, yani chaki ilitambaa vizuri sana. Yani pale yani nijihisi yani kama ni kuna ni kitu na kitizama cha tofauti, lakini ni mpira kumbe wa kawaida tu. Jamani.
Siku hadi siku wanasema kwamba Yanga kikosi eti kauka nkuvae, lakini unakionaje kikosi chako na kikosi cha wapinzani watani wenu wa jadi mpaka sasa?
Kikosi chetu si kipo vizuri zaidi. Wao hawana kikosi kizuri. Mpira wao mashaka mashaka, sisi ni mpira wetu umenyooka bwana.
Vijana walijitahidi sana kuwakaba, walijitahidi sana kutaka kutoka na matokeo yenu siku ya leo, lakini ndio hivyo, wakubwa na ndio wakubwa, nafasi zilikuwa nyingi sana kwa upande wa Young Sports Club. Wewe unawaambia nini na unawashauri nini uongozi wa KMC siku ya leo?
Hawezi kumkaba Mayele. Yaani wakabe wengine lakini Mayele hawezi.
Kwa mchezaji ni mmoja.
Anasema ni wakabe wengine lakini kwa Mayele hawawezi.
Mayele akabiki.
Akabiki.
Bingwa.
Na leo naona ulicheza mechi ya kirafiki pale na umefanikiwa kufunga goli moja.
Yeah.
Ile mechi unaizungumziaje?
Na kiukweli ile mechi kwangu mimi ni kubwa sana na nimeweka historia kwa sababu kuna mastrika wengine ambao wanacheza ligi kuu hawajawahi kufunga katika uwanja huu. Lakini leo mimi nimeweza kufunga goli katika uwanja huu na feel very proud kiukweli. Ingawa tumefungwa 2-1 lakini I feel very proud.
Ungepata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Yanga hiki, unafikiri ungepata nafasi hiyo?
Boss, umeona goli la leo nimelifunga goli international goal, yani goli la kimataifa. Kwa na mimi nataka kama nikifanya mazoezi vizuri, nikipata nafasi naweza kuscore tu. Mimi mwenyewe striker.
Bana, unaonekana una mapenzi ya dhati sana kwenye kikosi cha Yanga. Ulianza kushabikia timu ya Yanga ni lini na kwa nini umechagua Yanga?
Naipenda Yanga. Yanga naishabikia tangia nikiwa mdogo. Nilikuwa nanunua viredio vile nashabikia mtaani. Yeah, kwa hiyo naishabikia Yanga tangia miaka ya 90 huko mpaka leo hii. Mimi ni Yanga damu kabisa.
Ungepata bahati ya kushauri uongozi wa KMC siku ya leo kulingana na mchezo wa leo, wewe ungewaambia nini?
Ningewaambia kwamba wao wamejitahidi, wana timu nzuri, lakini waongeze bidii zaidi kwa sababu Yanga ya sasa hivi ni Yanga moto. Yaani huwezi kuizungumzia Yanga sasa hivi yani kipolepole. Yanga ni kubwa, ina wachezaji wa maana na ina nguvu ya mashabiki nyuma yake. Yeah.
Maneno yamekuwa mengi sana dhidi ya watani wenu wa jadi, nazungumzia Simba Sports Club. Unawaambia nini kwa msimu huu? Ligi tayari ishapamba moto na inaenda ukingoni. Neno lako ni
Labda niwaambie Simba tu wasijaribu kuongea sana. Tusubiri tukikutana wataona majibu yetu kwa sababu sisi tuna timu bora ambayo tunaamini kabisa tunachukua kombe msimu huu na tutawafunga Simba msimu huu. Yeah.